DFTV. Tunda Juhudi.
Yes, wapenzi watazamaji wa DFTV, this is Square G on the camera, behind the camera is Logic Jamando Beast. Kipindi cha leo ni kipindi cha Je, unaishije mtaani? Kama leo nimebahatika kukutana na vijana wangu hapa mtaani, napenda nikae nao nipige nao story mbili tatu. Mzee, mambo vipi?
Poa sana.
Inakuwaje?
Fresh.
Asalamu alaykum mzee baba.
Salama.
Kaka vipi?
Mambo poa.
Na umetulia mzee.
Kimya kimya mzee baba.
Haya mzee baba, kama kawaida, kwanza niwapeni kwanza hongera zenu.
Asante.
Unajua ni hongera nini baba? Yaani kipindi hichi, show hili ndo mara ya kwanza, is for the first time linaruka kwenye runinga yetu ya DFTV. Na wewe ndiye mtu wa kwanza unaanza kuongelea mic zetu kupitia show hili. Hongera sana sasa.
Asante sana mzee wa kazi.
Kaka, sisi DFTV huwa tunakuwa na utamaduni wetu. Mtu akisema DFTV unajibu tunda la juhudi. Je, tulijaribu?
Niseme tunda la juhudi. Tunda la juhudi.
DFTV?
Tunda la juhudi.
Mzee baba, DFTV?
Tunda la juhudi.
Sawa. Mzee baba, hivi ukisikia mtu anasema Burundi hatuna Kiswahili, au mtu utamjibu vipi kwanza?
Ni msazi.
Of course. Wewe utamjibu vipi? Ukisikia mtu anasema Burundi hatuna Kiswahili, au mtu utamchukuliaje kwanza?
Cha kwanza unaweza ukamuuliza Burundi wewe unajua pako lugha gani?
Of course, Burundi tuna Kiswahili sio?
Ndio.
Haya. Basi vijana wangu, yani ningependa tu niwaambie, yani nina challenge yangu hapa. Nina challenge yangu hapa, nataka tu naongea maneno afu natamka kama nilivyotamka, au sio?
Ndio.
Tayari mzee?
Challenge.
Yaani naongea tu maneno afu naona yarudia kama nilivyoyasema.
Hamna shida.
Haya, maneno naomba mnifuate kwa makini. Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu. Tunaenda mzee.
Mzungu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Do.
Mzungu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Do. Mzee baba, hongera sana.
Asante.
Mzee baba, kwanza naomba mwambie wapenzi wafuatiliaji wetu, mwambie hii ni DFTV.
Hii ni DFTV.
DFTV.
Tunda la juhudi.
Asante sana mzee.
Sijali baba.
Poa poa. DFTV kama nilivyowaambia, na hapa nakutana na kaka zangu. Kaka, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Inakuwaje bro?
Safi bana, safi kabisa.
Mzee vipi?
Fresh kaka.
Mzee, hapa na kichallenge changu hapa. Kwanza Burundi wanasema eti hatuna Kiswahili. Wewe mtu wani ukisikia mtu anasema Burundi hatuna Kiswahili, wewe mtu utamchukuliaje?
Huyo mtu ni mongo kabisa, ni mongo. Kiswahili tunacho tena kizuri sana.
Haina madhara hiyo. Mzee, ukisikia mtu anasema Burundi au Burundi au watu wa Burundi hawana Kiswahili, wewe mtu utamchukuliaje?
Atamchukulia tu kama vile boya kwa sababu Burundi tunaongea Kiswahili kizuri.
Exactly. Sasa mshikaji zangu, mimi na challenge yangu hapa. Nakwambia maneno ya Kiswahili afu maneno mepesi afu naona yarudilia, sio?
Hamna noma, sisi tutajibu, hamna shida kabisa. Kiswahili tunakifahamu.
Kabisa mzee, tayari?
Ya, hamna si.
Haya. Maneno yangu ni hii, naomba mnifuate kwa makini. Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mzungu mwekundu mtundu kakadi wa mtundu. Mzungu mwekundu mtundu kakadi wa mtundu.
Haya mzee. Da. Haya mzee, tunaenda jimwage sasa.
Kwa sababu kinanipita kidogo kwa sababu Mzungu so.
Mzee jaribu. Piga piga, hamna shida.
Yaani sikukifuata wakati
Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mzungu mwekundu kazaa mzungu mwekundu kazaa.
Ndio umeua mzee. Yesu, wapenzi watazamaji wa DFTV, tunaendelea kuzunga mtaani, afu nimekutana babangu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inakuwaje mzee?
Salama.
Mzee, hii kwanza unaongea na DFTV, unaongea mic za DFTV, sema DFTV.
DFTV.
Kabisa yani. Mzee, hivi ukisikia mtu anasema Burundi hatuna Kiswahili, mtu amwambiaje?
Burundi tuna Kiswahili, lakini anayosema hivyo hajazunguka Burundi.
Kabisa yani. Mzee, nataka hapa sasa nina challenge yangu hapa. Naongea maneno ya Kiswahili mepesi sasa, afu na wewe unayarudia kama hivyo yaongea, sio?
Sawa.
Tayari?
Tayari.
Naomba nifuate kwa makini.
Naam.
Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mzungu mwekundu mtukaji mkundu.
Do, rudia.
Mzungu mwekundu watukaji mwekundu.
Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mtundu mwekundu tukaji wa mkungu. Mtundu mwekundu tukaji wa mkungu.
Mzee, nashukuru sana. Yesu, wapenzi watazamaji wa DFTV, kama kawaida nimekutana na vijana wenzangu. Kijana, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Inakuwaje mzee baba?
Safi.
Fresh?
Shwari.
Mzee baba vipi?
Safi mzee baba.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Haya.
Wazee wangu hivi na niwauze kitu. Hivi ukisikia mtu anasema Burundi hatuna Kiswahili, mtu amchukuliaje kwanza?
Mwenda wazimu.
Mwenda wazimu? Sio? Mzee, ukisikia mtu anasema Burundi hao watu Burundi bana hakuna Kiswahili, huyo mtu utamjibu vipi?
Mimi naona ni mjinga kwa sababu si wenyewe hapa tunaongea Kiswahili.
Exactly, Burundi tuna Kiswahili bana. Hapa sasa nina kichallenge changu hivi, na kichallenge fulani naongea maneno tu tatamka kama nilivyoyatamka. Maneno yenyewe ni mepesi ya Kiswahili. Uko tayari mzee?
Atajaribu mzee.
Kabisa, naomba sasa mnifuate sasa kwa umakini. Ehe, maneno yenyewe ni hivi: mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Hayo siwezi.
Jaribu. Mzee baba, naomba jaribu.
Hayo siwezi mzee.
Kijana unaweza ukashindwa hivyo hivyo, jaribu mzee. Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu. Basi jaribu mzee, jaribu, jaribu. Jaribu bana.
Po shida mzee.
Naomba ujaribu.
Mara ya mwisho tusikie.
Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mzungu mkundu kakaa juu ya mkungu. Mzungu mkundu kakaa juu ya mkungu.
Rudia, rudia, rudia. Rudia mzee, naomba urudie, rudia, rudia.
Mzungu mkungu kakaa juu ya mkungu.
Umeua bwana. Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mzungu mwekundu.
Mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mzungu mwekundu mtundu kaka juu ya mkungu. Mzungu mwekundu mtundu kaka juu ya mkungu.
Niko na mamangu hapa, wapenzi watazamaji, niko na mamangu. Yaani naongea maneno ya Kiswahili. Kwanza mtu kisikia anasema Burundi hatuna Kiswahili, mtu utamchukulia vipi?
Namuona kama hajatembea, yani hajakuwa na idea ku solve kile Kiswahili, akielewe kinamaanisha nini.
Kabisa. Mamangu hapa nina kwanza unaongea na DFTV, sema DFTV.
DFTV.
Aha, hapa sasa nina challenge changu hivi, yani maneno tu ya Kiswahili naongea afu nayarudilia.
Ndio.
Tayari mama?
Niko tayari.
Haya, maneno ni hivi: mzungu mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu.
Mzungu mwekundu kakaa mtundu juu ya mkundu. Mzungu mwekundu kakaa mtundu juu ya mkundu.
Hongera sana. Wapenzi watazamaji wa DFTV, tunaendelea kuzunguka mtaani. Wapenzi wangu, yani marafiki zangu, mashikaji zangu, mamangu, nawashukuruni sana.
Amin, amin.
Aya, baadaye mazee. Haya. Wapenzi watazamaji wa DFTV, nimekutana tena na kakangu hapa. Kakangu, mambo vipi?
Nashukuru Mungu bana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mzee, ukisikia mtu anazungumza, yani anamzungumza maneno yafuatayo hivi, Burundi hakuna Kiswahili. Yani mtu anasema Burundi hatuna Kiswahili, mtu amchukuliaje?
Yaani Burundi Kiswahili kipo, sisi watu wa Burundi tunazungumza Kiswahili hapa na pale yani.
Kabisa mzee, mimi nakubaliana na wewe, Burundi Kiswahili kipo. Hasa mzee, na maneno yangu hivi, yani challenge fulani hivi. Naongea maneno ya Kiswahili afu naona narudia kama nilivyosema. Tayari mzee?
Mimi niko tayari, wewe ongea tu.
Maneno yenyewe ni hivi: mzungu mwekundu mtundu kakaji wa mkungu.
Mzungu mwekundu tundu kafanyaje?
Kakaji wa mkungu.
Kakaja mkungu, kakaja mkungu.
Bwana da show lenyewe kali bwana, show la kuchekesha bwana, show kali. Bwana kama kawaida nilikuwa na challenge wa shabiki zetu, na wewe unayonifuatilia kwa sasa, nataka ni challenge kidogo hivi. Challenge yangu kwako ni hivi. Wewe nenda tu tukutane kule chini uwanja wa comment, unaambie kipi tubadilishe, kipi niongeze, na kipi kama nimeua tu naambie tu, usinipe sifa, usininyime sifa zangu. Aha, mtangazaji wako alikuwa ni Ismail Inazo G but I square G behind the camera ilikuwa Logic Jamaa the Beast. Tukutane tena next show. Ciao ciao.
DFTV. Tunda Juhudi.